Nisamehe baba, nisamehe, mimi sijajua.
Wewe ndio unajifanya una mdomo.
Nisamehe, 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 hamna, nisamehe, nisamehe, nisamehe.
Sisi watu kama hao huwaga tunawafanya hivi. Hiyo ndo dawa yenu. Mkome kufuatilia mambo ya watu.
Sasa hapa tashinda kaka hapa.
Ndio ngoja.
Nashinda hapa. Bonyeza hapa. Hapa.
Naomba simu yangu. Nimemaliza chaji. Nimeshakumbuka. Hakika.
Mama.
Kwani jana ulikutwa na nini?
Yaani hata sielewi pia.
Uelewi?
Ndio mama. Wanatembea tu njiani. Ghafla akatokea mchawi, akamchukua rafiki yangu.
Mchawi? We hakika wewe.
Ndio mama.
Ndio mwanangu.
Ndio mchawi alitokea.
Usinibishie akili. Ile siku usiku niambia nilale. Mimi sikulala, nilitaka nitoke niende kwa rafiki yangu maana nilikosa usingizi ile siku. Kufika njiani nikawakuta wachawi. Alafu na ndio na
Ukakuta wachawi? Ni watoto mnanichanganya.
Shikamoo baba.
Marhaba.
shikamoo.
Marhaba.
Karibu babaka.
Asante.
Vipi baba?
Wewe unafanya nini hapa? Kuna mjadala gani hapa? Sikuelewi.
Anakuja.
Hamna, hakuna mjadala.
Mwambieni baba yenu.
Saa ngapi sasa hivi? Saa ngapi sasa hivi? Muda wa shule. Upo hapa. Kajiandae, toka hapo. Toka.
We Baraka, mwambie baba yako.
Aniambie nini?
Kuna kitu alikuwa anataka aongee. Sasa sijui kakuona tu. Ngake kimya. Sasa sielewi.
Baraka.
Ndio.
Kuna ajenda gani hapa? Sielewi.
Hapana, mimi nilikuwa nataka nimwambie siku nienda kwa rafiki yangu usiku.
Rafiki yako
Nienda kwa rafiki yangu usiku. Na nikakuta vitu vya ajabu kweli, tulikuwa tunacheza game.
ya ajabu.
Tulikuwa tunacheza magame kule.
Toka hapa Baraka. Wewe Baraka wewe. Toka hapa.
Na baba Baraka, unampokea sana mtoto.
Wewe mama Baraka, hao watoto ukiwaendekeza tunatengeneza mabomu hapa. Hauelewi? Mama Baraka, hiyo tabia mimi sipendi.
Haya.
Watoto walee vizuri, sio unawalea kimayai mayai hivi. Sipendi mimi.
Nishakuelewa.
Ah, kaniletee maji huko. Changamka.
Haya.
Sofia, mambo wema.
Poa. Kwema.
Jambo langu mimi ni lile lile tu, niongee mara ngapi kuwa nakupenda?
We koma tena, ishia hapo hapo. Hivi wewe kama unataka nikwambie mara ngapi unielewe kwamba sikupendi?
Nisikilize, nakupenda sana. Hebu naomba basi jaribu kunielewa.
Nimekwambia hivi sikupendi na sikuhitaji kwenye maisha yangu, na ukiendelea kunifuatilia ipo siku nitakutia kelele za mwizi. Mjinga mkubwa yeye.
Unanikataa mimi, kumbe unijui mimi ndo nyawaje na kufanya kitu kibaya.
Asante. Asante.
Mbona kama uko sawa mume wangu, vipi?
Changamoto ni kubwa sana ambayo inaendelea kwenye kijiji.
Naona mambo bado hayako sawa kabisa. Yaani wananchi hawana imani kabisa na mimi, maana watu wanapotea kila siku.
Sawa, mimi nakuelewa sana mume wangu. Ila hizi ni changamoto za maisha tu zinapita. Naamini siku moja yataisha kabisa. Kwa hiyo usihuzunike sana.
Naona bado tunapitia wakati mgumu sana. Mimi nashindwa hata kulala, maana watu wanapotea, hatujui wanapotea na nini.
Yataisha tu mume wangu. Usijilaumu sana.
Sawa. Niko ndani.
Sawa.
Mke wangu, hapa tulipokuja kwa ajili ya Injili, inabidi tutulie kiimani. Tunajua kuna mambo mengi sana tutakayokutana nayo.
Habari ya uzima mzee wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwema kabisa.
Kwema.
Ndiyo, ndiyo.
Marahaba. Hamjambo?
Hatujambo.
Mnaonekana ni wageni sana.
Kweli aisee, sisi ni wageni. Tumekuja.
Mnatoka wapi?
Sisi tumetoka kijiji tu hapo cha jirani. Tumekuja kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu. Tumekuja kwa ajili ya kuokoa watu ili wamjue Mungu.
Unawaokoa wapo kwenye maji au unawaokoaje? Mbona sikuelewi kijana, maneno gani hayo?
Ayani kuwaokoa maana yake kuwahubiria Injili. Yaani maana yake kwa ajili ya kuwaponya watu kiroho. Maana mioyo ya watu sasa hivi imekunjamana. Neno la Mungu wanaona kama vile ni kitu ambacho hakiwapendezewi. Kwa hiyo sasa, Ndiyo.
Kijana. Kijana, naona unazunguka sana. Umekuja kwa ajili gani? Yaani nataka nijue unakuja kijiji cha mtu halafu haueleweki. Hebu ongea hapo nikuelewe kijana.
Mimi ni mchungaji.
We ni mchungaji?
Ndiyo. Naitwa Pastor Samuel. Na maana ya kunileta hapa kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu. Ili watu wamjue Mungu, wote tukaulisi uzima wa milele.
Asante.
Ndiyo.
Asante kijana, tutakuwa pamoja.
Karibu sana.
Tutakuwa pamoja.
Ndiyo, ndiyo. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Tutakuwa pamoja. Haina shida.
Karibu sana.
Haina shida, haina shida.
Amina.
Haina shida.
Ndiyo.
Dada Joyce. Shikamoo dada. Asa nini hivyo tena dada? Hebu acha masiara basi dada. Dajoy, jana tu ulikuwa unaongea vizuri Dajoy, kwa leo ndo umeshakuwa bubu tena. Mungu wangu, tumekwisha. Hawa wachawi kabisa wanatumaliza kila siku. Jamani, nini wanatufanya kila siku? Jamani, vitu vingine vinasikitisha jamani. Tena nilikuwa tunaongea tu vizuri, tena leo umeshakuwa bubu dada yangu. Nini dada, tena umepata na nini?
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Samahani jamani, samahani kidogo. Tumekuja mahali hapa tuweze kuhubiri Injili na watu tuweze kumjua Mungu.
Na kweli
Tumjue Mungu ni nani na shetani ni nani. Na leo tunataka tutambue hilo. Tunataka ili wote tuweze kufahamu neno la Mungu. Okay. Naomba tuombe kwanza kidogo, tumshukuru Mungu ili tuweze kuanza. Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa kuweza kufikisha mahali hapa Mungu tuweze kutumikia kwa njia ya kuweza kuhubiri. Naomba mkono wako Mungu ukaweze kuwa pamoja nasi, ukatangulie kila mmoja mmoja. Tunajua ya kwamba Mungu ana umuhimu kwako, mfalme wa amani. Tunajikabidhi mikononi mwako kupitia jina Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Amen.
Naomba tufungue kwa Marko sura ya 16 mstari ule wa 15 inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Ndipo maandiko ya Mungu yanasema ya kwamba enendeni ulimwenguni wote mkalihubiri Injili, maana neno ya Mungu. Tuweze kusikiliza wapendwa wa Mungu ili tuweze kufahamu neno la Mungu. Maana shetani huwaga hapendi manufaa kwa watu wote. Shetani ni yule mwenye kuharibu. Lakini leo tunataka tutengeneze ya kwamba kila mmoja wetu aweze kumjua Mungu. Tufahamu ya kuwa hii dunia ni tunapita. Kuna baadhi ya mambo mengi tunayoyaona hapa duniani ni yanatisha sana. Lakini leo hii hata wachawi hawapendi kuona mkusanyiko huu mmekusanyika ili muweze na nyie kufurahi kwa pamoja. Sio kwamba mnafanya vibaya, ila ni vyema, lakini tunachotaka kila mmoja wetu aweze kumjua Mungu, wote tukaulisi ufalme wa mbinguni. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sawa. Ndugu zanguni, hapa duniani kuna mambo mengi yanayotokea kwa sababu watu bado hawajamjua Mungu wa kweli, na shetani huwa hapendi kwamba kuona watu wanafurahi namna hii. Kunyosha mkono kwako kwa ajili ya kumsifu Mungu, lakini unakuwa ni mzito. Leo tunataka tutambue ya kuwa miujiza ya Mungu inatendeka mahali hapa. Nadhani watumishi wa Mungu wote tulioko hapa tunampenda Mungu na tunapenda familia zetu, tunapenda mioyo yetu. Nadhani Mungu leo aweze kuwasaidia katika mashamba yenu, katika mifugo yenu na katika nyumba zenu, pakawepo na amani katika ndoa zenu. Na leo tukaweze kutambua ya kwamba huyu Mungu, nyakati tulizo nazo hizi ni nyakati za mwisho. Wazee wangu, kuna wazazi wangu hapa, kuna wadogo zangu, kuna wakaka zangu, kuna baba zangu, na waombeni ya kwamba tuweze kufahamu neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni sauti za waenda mbinguni, hizo ni sauti za waenda mbinguni. Na leo lazima shetani atambue ya kuwa kuna watu wanaompenda Mungu. Hizo ni sauti za waenda mbinguni. Bwana apewe sifa. Ndugu zangu ni wapendwa, napenda tumshike Mungu, tushike neno la Mungu, tufahamu jambo moja, hapa duniani tunapita. Napenda wakati una majira haya ni wakabidhi mikononi mwa Mungu ili tuweze kufikia kikomo, lakini neno la Mungu halina mwisho.
Kana mzee Madecha hapa nimekuita, kijiji chetu kina changamoto kubwa sana.
Ndiyo mwenyekiti.
Sijui unalitambua hilo swala?
Ndiyo nafahamu.
Mbona naona kama uko bize tu na mambo yako, ufuatilii masuala ya kijiji chetu cha Nguji kinaendeleaje? Uko bize tu na mambo yako.
Hapana, sio hivyo.
Unaweza ukaniambia labda utakuwa unatambua chanzo cha hili tatizo?
Sifahamu kwa kweli mwenyekiti.
Sasa mbona huonyeshi ushirikiano?
Ushirikiano labda mwenyekiti, kwamba uniambie mimi ili tushirikiane, labda ndo nitaeleweka kwenye ushirikiano, lakini bado hujanipa taarifa yoyote.
Wewe ni mfanyakazi wa hii ofisi na ni mfanyakazi wa hiki kijiji chetu cha Nguji, sawa?
Nafahamu.
Wewe inabidi uwe pamoja na mimi kwenye yetu ili tujue ratiba zetu zinaendaje.
Lakini mwenyekiti, ngoja nikwambie, mimi si katibu, unanipigia simu unanielekeza, tunashirikiana tu mwenyekiti, kwani kuna ubaya wowote?
Ndio, ndio. Hapana, hakuna ubaya, lakini sasa wewe inabidi usicheze mbali na ofisi yako, sawa?
Okay, tuachane na hayo kwanza mwenyekiti, sawa.
Ndio.
Kwa labda wewe, kwa malengo yako ili kunusuru hili janga, labda una mawazo gani?
Mawazo yangu hapa, inabidi tufanye solution, tufike kwenye ngazi za juu, tutoe taarifa ili tujue wanatusaidiaje, kwa sababu hili tatizo limeshakuwa kubwa sana. Imefika muda wanakijiji hawana imani kabisa na mimi mwenyekiti wao.
Itapendeza sana mwenyekiti, lakini
Mwenyekiti, mwenyekiti.
We kaka vipi, mbona sio mstaarabu?
Sio mstaarabu vipi? Mwenyekiti yuko wapi?
Katoka.
Kaenda wapi?
Sijui kaondoka.
Sikiliza nikwambie. Mwenyekiti huyo nakwambia atafanya kitu kibaya unajua. Yaani watu wanapotea hapa kijijini afu yeye anafumbia macho hili swala. Juzi wamepotea watu. Jana amepotea mtu. Afu haangalia, yaani hivi ni cheo gani mmempa au ndo tunampa cheo, tunampa kula zetu afu anakuwa anatuangalia tu hana hata msaada wowote kwenye kijiji chetu.
Wewe, mimi sio mwenyekiti. Una shida na mwenyekiti, mfuate ofisini kwake.
Sikiliza nikwambie. Sio nimfuate, mimi nimekuja hapa kwa sababu ni kwake.
Hapa ni ofisini kwake.
Ni kwake, nyumbani kwake.
Nenda ofisini utamkuta mwenyekiti.
Oa, sikiliza.
Hapa sio ofisini.
Nakupa hii taarifa uje umwambie. Nitamfanya kitu kibaya. Kwa sababu sisi wananchi tumempa kula ili aje atutumikie sisi wananchi. Watu wanapotea, ananyamazia maswala. Mimi yananiuma. Mimi nakupa hizi taarifa uje umfikishie huyo mmeo huyo. Nitamfanya kitu kibaya, awe makini. Watu wanapotea kijijini kila siku alafu haangalii chochote.
Lione kwanza.
Mfikishie hiyo taarifa, nakwambia nitamuumiza.
Kama jinga vile. Ngo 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 ngo. Mimi mwenyekiti navyonielezea matatizo yako, una shida na mwenyekiti, nenda huko kwanza, toka mbele yangu.
Wewe, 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 nitakupiga nakwambia, nitakupiga nakwambia wewe.
We koma, una cha kunifanya, toka huko.
Wewe, ujue sitaki mimi uniongezee matatizo. Nitakupiga, nitakuchafua. Wewe, wewe alafu.
Jaribu uone.
mkuu, tumeitikia wito wako.
Ndio. Sawa sawa. Hivi mnajua kwenye kijiji chetu kuna ugeni? Mnalijua hilo?
Hapana mkuu, hatufahamu.
Sasa kuna kaki mchungaji kadogo kadogo kanajifanya kenye kanajua. Sasa kameingia kwenye kijiji chetu, na mnajua kabisa hakuna mtu yeyote wa kutupinga. Mnalijua?
Ndio.
Sasa nitawatuma usiku wa leo, nendeni, nendeni kwa huyo mchungaji. Mnanielewa? Hiki ni kikao cha dharura, kwa hiyo kila mmoja aendelee na majukumu yake, ila mzingatie hilo.
Mama mchungaji, amke tuombe basi. Pole mama, pole.
E Mungu, nakushukuru mfalme wa amani kwa kuweza Bwana kutulinda mchana tulikuwa nasi. E Mungu, tazama wakati na majira haya Bwana tunapoenda kulala, Mungu wa majeshi, ukaweze kututangulia kesho tukaweze kuamka salama tukiwa wa afya. Baba, tunakemea nguvu zote za giza ziweze kushindwa, hazina nguvu, hazina mamlaka. Umetutuma kazi yako Mungu ili tuweze kutumika, e Bwana, ukaweze kutupa ujasiri na nguvu, tukaweze kutumika sawasawa na mapenzi yako. Ukaweze Mungu kukemea nguvu zote za giza, e Mungu, zikaweze kushindwa, hazina nguvu, hazina mamlaka. Tunasimama kinyume na nguvu zote, tunaziharibu katika jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amina. Pole mama. Mke wangu. Mama, hebu amka tuombe, maana hali kama sio ya kawaida.